Kama wanawake wengine, alikuwa na yeye akipata siku zake kwamba amekuwa na deni, basi asema kwa sababu ya shughuli za Mtume mimi nilikuwa silipi mapema mpaka Shabani. Maanake sasa hakuna tena time bad, kwa sababu ikiwa Mtume amekuwa yuko around bedroom ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuzungumza habari ya chumba cha Mtume, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Utaona ripoti za Mwana Aisha, alikuwa hafungu, alikuwa halipi yeye hapa, asema nilikuwa sipati nafasi ya kulipa saumu yangu mapema kwa sababu ya shughuli za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mambo ya saumu ya wajib, au awe mwanamke yuko katika hija au yuko katika umra au kitu chengine cha kuwa ni chaweza kuwa ni udhuru kama maradhi au ana madhara fulani, ana problem au ana hedhi au ana damu ya kuzaa. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Mtume wa Mwenyezi Mungu yuwasema hivi, na masala haya mtayapata vizuri vijana wale ambao wasoma katika Majmui Fatawa ya Ibn Taymiyyah, Al-Mubdi, Al-Furu', Matalib Ulinuha, vyote hivi ni vitabu, Fathul Bari, ni hino Sahihi Muslim, yote yameenea masala haya mitaa hiyo. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Mtume asema idha daa ar-rajulu zawjatahu lihajatihi faltaatihi wa in kanat ala tanur, mtu akimwita mkewe kwa dharura hii, tutasikizana vizuri, amuitikie hapo hapo. Yale masikizano tena basi, okay, no, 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 please, wacha tu, ni masikizano. Ikiwa lile baba litarudi rudi nyuma sawa, lakini likiinsist, hata kama uko jikoni, uko kwenye moto, uko kwenye Mtume katika hadithi nyingine anasema hata kama uko juu ya farasi, hata kama uko juu ya ngamia, tafuta pahali upak, mambo yeshe. Tusikizana vizuri. Hii ni hadithi ambayo imepokewa na Imam Tirmidhi katika Sahihi Tirmidhi ni hadithi ya 1160. Imamu Nasai fi Sunan al-Kubra ni hadithi ya 8971. Al-Imamu al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra ni hadithi ya 14487. Imamu Tabarani, Ibn Hibban na wengi. Ni hadithi iliyoenea katika vitabu vyetu. Wal ahadithu fi hadha al-ma'na kathira, hadithi zilizokuja na mpango huu ni nyingi sana. Wa hiya tadullu dalalatan sariha ala wujubi mubadarati zawja ila zawjiha idha aradaha liqada'i watarihi. Ni hadithi zote zinazojulisha mwanamke achukue hatua ya haraka, si hatua tu, achukue hatua ya haraka kumtekelezea mumewe anapokuja kutaka jambo hili. Sitaki kuja katika kupasuka huku, maslaha ni salama hiyo kwamba yeye amemkuta akakimbia nyumbani. Namna yalivyomkuta akakimbia nyumbani ni salama, wewe mmalize huyu ende, kwa sababu ukimbakisha bakisha kuna kurudi huko alikokwenda yaona, akaenda akatumia juhudi zote, kisha utarudi wewe kutwambia miezi 6 hii namuona mimi hawahi, yuaja late, mara nyingine sijui uenda kwa mamake, mara nyingine sijui uenda kwa shangazi yake, kwa sababu kisa yeye akikufanya wewe ndiye kinga yake. Nisaukum harthun lakum, basi shukuru hilo, ummalizie haraka iwezekanavyo. Tunasikizana ndugu zangu? Wa alla yamnaaha wala, hapa ndio pana kijifungu kimuhimu, kwa sababu kuna kuja maswali sana kuhusu neno hili. Wala wa alla yamnaaha, bala lisimzuie huyu mwanamke min tahqiqi raghbatihi, kumhakikishia mumewe atakalo, adamu raghabatiha, kwamba yeye hana muda.
Is it clear? Jamaa, kwaweza kuwa mwatakana, kwaweza kuwa ni mmoja amtaka mwingine, huyu atakwae hana mood. Mimi sasa, no, don't do that. Usifanye hivyo mtoto wa kike, hakikisha lisikuzuie wewe kukosa mood. Watoto wa kike msione tumewalemea, tunakuja kwa waume, subirini. Naona kama Buda shekhe, mbona sisi tu. Lisimzuie mke kumtekelezea mumewe atakalo, min tahqiqi raghabatihi adamu raghabatiha, kwamba yeye hataki, hajisikii. Ndio maneno yasemayo, sio? Ikiwa tunasoma soma vizungu huwa I'm not in the mood, sina feeling, sina nini. Vyote hivi havifai kuwa vikwazo, ambapo sisi tuliosoma soma vizungu twaona ukishamwambia kwamba I'm not in the mood, lazima bwana asikie Kiingereza kwamba hapa. Hakuna cha kuwa na mood, ni kwamba huyu yuko katika hatari. Jambo hili aweza kuwa na umwanashikio akaenda kwa daktari, aweza kuwa na jino akamtafuta daktari wa meno, lakini kiungo hiki kikiumwa, daktari wako ni mke wako peke yake. Is it poa? Twashuka vizuri? Tutasikizana. Au ishtighaliha bitabkhin au bighairihi, au kwa sababu yuko busy, mimi napika, wewe unioni mimi nafua, wacha nguo, wacha wali uteketee, mwana kuteketea kutapikwa mwingine inshallah, wacha tutakula chips, wacha tutafanyaje, lakini kimbia kamalizane huko kabla mambo hayajakuwa mabaya yakakuletea wewe alafu tabu. Wabayana, sasa sikizeni kwa nini. Wabayana alayhi salatu wassalam, na Mtume amefunua wazi, anna ibtinaa almar'ati min ijabati zawjiha, kule mwanamke kukataa kumjibu mumewe kwa akitaka jambo hili, idha daaha lihajatihi maasiyatun adhima, ni madhambi makubwa, si madhambi ya kawaida. Usione tu kwamba jambo hili la kulazimu kwa mudi zako au kwa hali yako. Kukataa ni madhambi makubwa. Tastaujibu ghadhabu rabbi taala, madhambi makubwa ambayo yanaripua hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaani malaikatihi, na laana za malaika. Faqal, Mtume akasema, idha daa rajulu imra'atahu ila firashihi, mtu akimwita mkewe kitandani, falam taatihi, akakataa, laanataha almalaika, malaika humlani, hata tasbaha, mpaka kuche. Na wengine hukataa kwa dharura za wengine amfundishwa kwao amwekee vikwazo, huyu ndio ataba. Siku hizi usiweke vikwazo, atatoka kwa dirishani. Wewe ukisikia watu wapatikana Koinange, ona nkina nani wapatikana Koinange, masahaba ni humu humu. Tusikizana vizuri. Wengine just because ametoka saloon tu, akitoka saloon ile akilala yualala hivi hata kwa hivi no. Tusikizana vizuri. Wengine ni kwa sababu amechoka toka kazini, vitu kama hivyo. Hatusemi kwamba mwanamume naye hafai kuviona hivi, mimi sijakataa kusiandikwe vijikaratasi shekhe, lakini ikiwa na mwanamume naye aangalie tabu, matatizo ya huyo aliye, lakini nasema ikiwa itakuwa lazima, hakuna namna amekusimamia, hapana bwana, hapana bwana, hapana bwana, zima stima, zima jiko kidogo, zima hivi, zima ugeuke, kwa sababu wanavyuoni wamelitoa hili. Wa fi riwayatin ukhra, katika hadithi nyingine, walladhi nafsi biyadihi, Na apa Mtume asema, na apa kwa Mwenyezi Mungu ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, ma min rajulin yad'u imra'atahu, hakuna mwanamume anamuita mumewe ila firashiha, katika kitanda chake, fataba alaihi, akakataa, illa kana alladhi fi samai sakhitan alaihi, isipokuwa Mwenyezi Mungu aliyeko mbinguni humkasirikia huyu bibi, hata yardha anha zawjuha, hatoki katika hasira za Mwenyezi Mungu mpaka mumewe amsamehe. Si kwamba ni madhambi tu mafupi mafupi, ni madhambi big, chembelecho vijana. Wamanil muslimatu, ni mwanamke gani huyo Muislamu, allati tardha an tabita wal malaikatu tal'anuha hatta tasbah, ni mwanamke gani mwenye imani yake atakayekubali alale malaika wanamlani mpaka asubuhi? Atakubali mtu? Basi kwa hili yawa hivyo. Na kama nilivyowaambia, wengine njeuri tu, akiulizwa na wenzake, brother nkuja tuambia wewe bwana wamtesa, anataka kumuonesha tu, hakuna cha kumuonesha, malaika wamekulani shekh. Tutasikizana vizuri, ni hatari waonesha kitu ambacho hakiko katika mpango wa kuoneshwa. Wa an yadhilla rabbuha jalla wa ala sakhitan alaiha, nani mwanamke wa Kiislamu atakayekubali mumewe kwa Mola wake kwamba amelala na hasira juu yake, hata yardha anha zawjuha, mpaka mumewe ampe radhi. Innahu lawaidun, ni hatari, ni warning mbaya. Takshairu minhu juludul mu'minin, inababaika Waislamu kusikia hivi, Mwenyezi Mungu amekukasirikia, Mwenyezi Mungu amekulala na hasira, ana hasira na wewe, ni jambo la kutisha sana. Kwa hivi qala al-Qurtubi, al-Imam Qurtubi amesema, huyu ni mmoja katika mufassir, na amesema katika tafsiri yake katika mujalladi wa 14 katika mitaa ya ukurasa wa 14 hivi, mujalladi wa 14 ukurasa wa 17, walirijali khuliqa albudhu minhunna, kitu kilioko cha ukweli ni kwamba hawa waume wameumbiwa kisilaha kile, chombo kile, minhunna, kutoka kwa wanawake. Huwezi kuwa na chako wewe. Tusikizana ndugu zangu, msini force kwenda kwengine kugumu, lakini hiki chombo kimeumbiwa, Mwenyezi Mungu amekupa, lakini amekiweka kwa mke wako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asemaje? Qala Allahu Ta'ala, watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum. Muna alipokuwa akiwakemea watu wa Lut walipokuwa wataka kufanya vituko vituko, wataka kukiata chombo hiki kuangalia chombo chengine, si hicho hicho, la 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 la. Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum, munaacha kitu ambacho amewaumbia nyinyi Mungu wenu, min azwajikum, kilicho kwa wake zenu. Kwa hivi sabuni out. Sijui wewe mmoja atuambia yeye haowi, lakini Mwenyezi Mungu amsaidia sana, mashallah, yuaota kila siku. Kwenda wache hiyo habari ya kuota, tafuta mke uoe. Unatupa watoto kwenye mito, wala hatutawaona watoto hao. Waweke pahali ambao watachomoza, pengine watakuwa watoto wazuri, watakujisaidia dini hii. Tusikizana vizuri. Na sababu nyingine za kimatata matata. Fa'alam Allahu rijala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajulisha waume anna dhalika almawdhi', kwamba hicho kiungo hicho khuliqa minhunna lirijali, kimeumbwa kweli wanacho wanawake, lakini ni cha waume. Fa alaiha badhluhu, ya ni wajibu juu yake kujitolea, fi kulli waqtin yad'uha zawju, nyakati zote atakwazo. Iko skatai wenyewe wameweka barnamij, tukitoka Sunday Thursday, Thursday sijui magharibi ufanyaje, hayo ni masikizano. Lakini hili jamaa likiona hii Thursday iko mbali, Adjust pale katika ile program, toa Thursday, sema leo itakuwa Monday. Tunasikizana vizuri, kwa sababu ni wajibu.
Na sasa yule mwingine ndio akiona iko mbali, ni mume tu peke yake.
Tunakuja Sheikh.
Haya.
Nafikiri wewe ikiwa unaniambia leo nianze kasrobo, ongeza na robo mbele kwa sababu tunakuja taratibu taratibu. Tunasikizana vizuri. Kwa hivi fa alaiha badhluhu, ni wajibu wake mtoto wa kike kujitolea alichotakwa na mumewe, fi kulli waqtin yad'uha zawju, nyakati zote anapotakwa na mumewe. Fa inna mana'atahu, kule kumzuia, au fa in mana'atuhu, atakapomzuia mumewe kumpa haja zake za kisharia, fahiya dhalimatun, atakuwa yeye yuwadhulumu, wa fi harajin adhim, na analeta matatizo mabaya. Hivi ndivyo sharia inavyoliona tendo hili. Waliudhumi haqi zauji fi hadha, na kwa namna ya ukubwa wa haki ya mume kwa jambo hili, naha nabiyul mar'ata, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amemzuia mtoto wa kike anil ishtighali binawafili taati, kujishughulisha na taa za suna suna nyingi, allati tamna'u zawju haqqahu fil istimta'i bizaujatihi, kujishughulisha na sunna nyingi mtoto wa kike ambazo zitaleta wale watoto wa kike ambao mashehe mashehe, wale ambao ni watu wa dini dini, hawa wenda job wenda job, na wenye shughuli zao wana shughuli zao, lakini wenye kusoma dini hutumia kwamba ana haya au yeye sasa leo ndio yuko katika saum, ndio sasa yeye yuko katika Qur'an. La, ikija hii na kitendo cha sunna, hii ni sunna kubwa zaidi kuliko sunna nyingine zote. Ndio sababu Mtume katika hadithi niliyowaambia hapo mbele, an Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal la yahillu lilmar'ati, si halali kwa mwanamke antasuma, kufunga saumu ya sunna, wa zawjuha shahidun, mumewe akiwa around, illa biidhnihi, mpaka kwa kibali chake. Wala ta'dhan fi baitihi illa biidhnihi. Salamu alaykum shah, Allah yabarik fik. Tunasikizana vizuri. Fanaha almar'ata an sawmi wa zawjuha hadirun illa biidhni. Ndio hapa kumezuiwa mwanamke kufunga ila ambapo na mumewe amempa ruhusa. Fa in samat naflan, anapofunga saumu ya suna mtoto wa kike, wa zawjuha hadhirun, na mumewe yuko mitaani, min duni idhnihi, pasi na kumwomba ruhusa, saha saumuha, saumu yake itasihi, wa athimat limukhalafati nahi, atapata madhambi ya kukanusha au kukimbia amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa in arada alistimtaa biha, na ikiwa katikati ya ibada au saumu mume ametaka kustarehe na mkewe, falahu dhalika, yana ini hapo hapo ile kukua ni huruma yake jamaa, akikwambia basi okay, ukifungua mwadhini nitakuwa around, lakini akiitia fujo ni hapo hapo saumu itakwenda na maji. Falahu dhalik wa yufsidu sawmuha, na mwanamke itabidi amfanyie mumewe atakalo. Wa yufsidu sawmuha, na saumu yake itaharibika hapo hapo. Walaisa laha al-imtina' min, hana ruhusa ya kumzuia. Lianna ta'ata zawji wajiba, kwa sababu kumtii mume lazima. Wa itmami nafli mustahabun, na kutimiza sunna au kutimiza kufunga ni jambo la sunna. Tumeelewana? Kumtii mume ni wajib, kufunga ni sunna. Pakisimama wajibu na sunna hufuatwa wajib. Is it clear? Naam. Kwa hivi huo ni upande wa mke. Sasa wa fil muqabil, opposite sasa. Sasa tutaja kwa wazee. Fa innahu, Yajibu ala zauji an yaqdhiya watara zawjatihi kullama raghabat bidhalika, ni lazima, yajibu, ni lazima kwa mwanamume kumtimizia mke wake vituko vitakavyo, kullama raghabat, kila atakapo. Umeshuka akakwambia rudi, rudi, ni wajibu kwako. Jifanye tu kupuzapuza, haya tosha, yatosha, yatosha, kisha unamwacha huyo hapa na wafanyikazi na watiaji maji na waandikaji taa na dereva wako, wewe usahau kalamu ukamtuma dereva nyumbani. Chunga sana. Huku ni kwa mtoto wa kike, na kwa mtoto wa kiume ni kwamba fa innahu yajibu ala zauji an yaqdhiya watara zawjatihi, ni lazima mwanamume kumtimizia mtoto wa kike. Pengine mutakuwa na tabu ya kuwa wewe waweza kusema, yeye ana haya haya, lakini Mtume akwambia fahalla jariyatun tulaibuha wa tulaibak, fahalla jariyatun tudhahika wa tafuta kijisichana kishari ambaye hata kuogopa. Bwana, vua tai, fungua, rudi, toe matanzu, rudi. Haya sasa you can go. Kama kule wewe ulimharibia saumu kule, na wewe chuma huko. Tusikizana ndugu zangu vizuri. Kwa hivi kullama raghabat bidhalika, kila atakapo, wa kana qadiran alaihi, na awe aweza, kwa sababu katika watu wawili hawa kuna na huyu kuweza. Tabia, sitaki kuzungumza tabia ya mambo haya kwa sababu kuna mmoja afanya, mmoja ndiye anayetekelezewa. Sasa huyu mwenye kufanya kuna na uwezo wa kuweza zile, kila mmoja ana ushujaa wake. Kuna watu wanapiga non-stop 3 4 5, kuna wengine mpaka jinyoshe nyoshe kwanza, apewe tena matunda, apewe maziwa ndio. Kuna almuhim ni jambo ambalo nataka mtu ajue tabia ya mke wake. Ukimtoa toa tu juu juu wasiwasi, akisimama imara kwamba hutoki, unaambiwa na sharia rudi umalize. Sasa atajua yeye namna atakavyofanya. Ma lam yanhak badanu, isiwe tena mtoto wa kike akamshika mume mpaka ikawa sasa jamaa atakwenda aweze mkotaba vipi jamaa nyumbani. Shekhe, hatukuoni bolini siku hizi. Kuna cha boli tena, mwana boli liko home shekhe. Mpe namna, kwa sababu na huku nako kwataka nguvu. Au yushghiluhu dhalika an ibadatin wajiba, au pengine kwa kurudi kumwingilia tena kutakukosesha ibada ambayo ni lazima. Kuadhiniwa mwanamke, piga billahi shekhe, sikiza kuadhiniwa na hii ni magharibi, nikikosa sasa haya kaswali urudi, usidoji, rudi. Wa idha kanat tatadharar bitilka alwat bisababi ajizi zawj, ikiwa huyu mwanamke atakuwa yuwapata problems kwa kutoingiliwa kama atakavyo kwa sababu ya ukosefu wa uwezo wa mume. Watoto wa kike nao pia si kama watoto wa kiume, kuna ambao wana nguvu zaidi kushinda waume zao. Lataka lijulikane hili. Ikiwa kutatokea kwamba wa idha kanat tatadharar bitilka bitarki alwati, huyu mwanamke yuwapata maafa ikiwa hakuingiliwa atakavyo, anapata wasiwasi, ibada hazifanyiki, anakuwa dhiki, hawezi kuconcentrate na jambo lolote. Kwa hivi hamu yake yasikia ushari tu namna ile. Tusikizana vizuri. Bisababi ajizi zauj au mtinai anhu, au mume ajifanya hana time, maa qudratihi alayhi, pamoja na kwamba yuwaweza, lakini usimzoezeshe huyu, ataniudhi.
Falaha alhaqu fi talabi alfasakh minhu, ana haki ya mtoto wa kike kwenda kwa kadhi akamwambia wazi, mimi mume wangu hawezi kunitimizia ninavyotaka. Mara nyingi tuwaona waume tu kule ni ino, lakini na watoto wa kike wana haki haswa kwenda kuipasulia mbali nikaha mbovu ya namna hiyo, nikaha ambayo yeye, lakini ingawa maskini wengi ni okay, si bendera fuata upepo, hakuna cha bendera. Kuwa wewe upepo leo upeleke, kuwa wewe upepo leo upeleke bendera. Tusikizana. Kwa hivi wakamala halafa ala tarki watiha, lao atokea mume akaapa kumtesa mwanamke kwamba mimi sitamuingilia huyo, fa innahu yumhalu arba'atu ashhur. Mathalan ametokea mtu kutaka kumtia adabu mke wake, mimi sikuingilii wewe, basi mtoto wa kike atasubiri muda miezi minne. Baada ya hapo, ikiwa mambo yamerudia katika kawaida sawa, ikiwa hayakurudia katika kawaida, anayo haki ya kwenda kutafuta mambo yake. Wa fil hadith, katika hadithi ambayo twaipokea, an Abdullah ibn Amr ibn al-As, Abdullah bin Amr ibn al-As anakuja na hadithi ambayo qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume alimwambia Abdullah bin Amr bin al-As, mtoto wa sahaba huyu, ya Abdullah, alam ukhbar annaka tasumu an-nahara wa tasumu wa taqumu al-laila. Kule nyuma, wasisahau watoto wa kike, kule nyuma tuliwavundia saumu yao. Ndugu zangu, tuisikiza hii darasa tuenda vizuri. Huku nyuma aliambiwa mtoto wa kike akija mumewe amtaka na yeye yuko katika saumu ya sunna atavunja. Amsikize nani? Amsikize mumewe. Sasa kisikize upande wenu sasa. Ya Abdullah, Mtume amuuliza Abdullah bin Amr bin al-As, mtoto wa sahaba huyu, mtoto wa sahaba, alam ukhbar annaka tasumu an-nahara wa taqumu al-laila, mimi napata habari kwamba wewe wafunga mchana wote na wasimama kwa ibada kucha. Si kwenda karatani wala si kwenda katika pool, yuko kwenye ibada kutoa. Bwana huyu alikuwa yuwafunga tu, ashhadu an la ilaha illa Allah kutoa, akishafuturu akiswali isha tahajudi kucha. Tumesikia vizuri hivyo? Si huyo ni mtu wa kheri sana? Katika tukipatikana mtu namna hiyo, si ni mtu wa juu sana huyo. Qultu bala ya Rasulullah, akakubali akamwambia ndio ya Rasulullah, mimi naswali mchana, mimi nafunga sana mchana na kadhalika na kesha kwa kuswali tahajjud. Qultu bala ya Rasulullah, qala la fala taf'al, usifanye hivyo Abdallah. Kwa nini? Sum wa aftir, funga siku fulani, fungua siku nyingine. Waqum wanim, enuka usali tahajjudi na uweke wakati mwingine wa kulala. Fa inna lijasadika alaika haqqan, mwili wako una haki kwako, watakapumzishwa. Kwa hivyo na kupumzisha mwili ni ibada. Wa inna liainika alaika haqqan, yatakiwa ulale, jito lako pia kutulizwa lipate usingizi ni haki, ni dini. Wa inna lizaujika alaika haqqan, na kadhalika mke wako ana haki yake katika mwili wako. Si wewe tu kuwa na haki ya mwili wake, na yeye mke wako ana haki juu ya mwili wako. Kuna siku yataka umwatie mwili wake. Tuelewana ndugu zangu, hadithi ya Mtume hii sallallahu alayhi wa alihi. Tuko katika bedroom ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuelewana vizuri. Kwa hivi tuambiwa hapa katika kisa ambacho na kinapatikana kisa hiki katika Fiqh Sunna, kimepokewa an Muhammad bin Mu'an al-Ghafari qala atat imra'atun ila Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, alikuja mwanamke kwa Saidina Umar wakati alipokuwa ndiye
Takubadilisha tape.
Taib, hata mimi nataka kunywa maji. Muan. Wakati Umar bin al-Khattab alikwenda mwanamke, atat imra'atun ila Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, mwanamke alikwenda kwa Saidina Umar, faqalat ya amiri al-mu'minin, akamwambia ewe amiri al-mu'minin, inna zawji yasumu an-nahara, mume wangu afunga sana mchana, wa yaqumu al-laila, asali tahajjudi sana, wa ana akrahu an ashkuhu, mimi sitaki, naona vibaya kuja kumshtaki hapa, manake wa huwa ya'malu bi ta'ati llahi azza wa jalla, hizi anazofanya ni ibada. Faqala lahu ni'ma zawji zawjuk, Sayyidina Umar akamwambia, akampongeza, oh, basi wewe umpata mume mzuri sana. Sayyidina Umar ilimchenga hii story. Faja'alat tukarriru hadha alqawl, yule mwanamke akawa yulirudia lile neno, mume wangu mashallah, mchana mzima, michana yote yuwafunga na usiku tahajudi tupu, na mimi sitaki kumshtaki kwa sababu ni ibada yuwafanya. Saidna Umar akamwambia, oh mashallah, umpata mume sawa sawa sana, mtu wa tahajudi huyu bana, na mtu wa kufunga huyu, mashallah mashallah. Tusikizana vizuri. Bas kila mwanamke akirudia lile neno na Saidna Umar yuwarudia zile pongezi zake. Faqala lahu Ka'b al-Asadi, alikuwa na sahaba mmoja pale akiitwa Ka'b al-Asadi, alikuwa amekaa na Saidna Umar. Ya Amir al-Mu'minin, amwambia sikiza bwana, wewe ukufahamu story ya huyu mwanamke. Hadhihi almar'atu tashku zawjaha fi mubaadatihi iyaha fi firashihi, huyu mwanamke amekuja kukushtakia mumewe kwa sababu ya ibada nyingi, hashughuliki na mkewe kitandani. Tusikizana vizuri, hizi ni problem ziko sasa hivi, mezieleza mara nyingi. Utamkuta mtu misahafu yote iko kitandani, ananawa mfukoni, na tasbihi kitandani huku zinshika na huku, aletewe na vitabu vyake, hata chai wana kitandani kwa sababu ya ni astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, zakimaliza uradi huo ishika tasbih, hizi 100, hizi 200, hizi 300. Mwanamke ajifukize, arudi udi uishe, uexpire, arudi tena, akapiga, afanye hivi, ajisumbue, apande, akishuka, jamaa ndio mwanzo kwanza mfumba macho, akishakuwa ana uradi mwingi kwanza nile Allah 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 Allah. Wanapatikana watu namna hii majumbani, na wenyewe waona kwamba dini sana, waona hivyo ndio sawa sawa, hasa ikiwa ansoma soma vile sasa ndio nini no. Tusikizana vizuri. Akamwambia, faqala Umar, Saidna Umar akamjibu Kaab, kama fahimta kalama faqdhi bainahuma, basi ikiwa wewe umefahamu maneno ya mwanamke, haya mashtaka yake, wahukumu hawa watu wawili. Kaab akamwambia yule mwanamke, alayya bizawjiha.